Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yo yo, mimi Mbunda BM, karibu sana kwenye ripoti za burudani za Mwananchi Digital. Bado kuna safari ndefu ya kumalizika vita kati ya Zari Tha Bosslady na warembo wanaokuwa na mahusiano na aliyekuwa mpenzi wake na mzazi mwenzie Diamond Platnumz, licha ya kuwa kila mmoja sasa ana maisha yake tangu walipoachana Februari 2018. Sasa Zari na Diamond ambao wamejaliwa watoto wawili, Tiffah aliyezaliwa 2015 na Nillan aliyezaliwa 2016, wamekuwa na matukio ya kuumiza na kurusha roho katika mitandao kwa muda mrefu. Hilo linatoa picha kuwa vita yao haiwezi kuisha leo wala kesho. Baada ya Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna, sasa Zari ana vita na Fantana kutokea nchini Uganda, ambaye anahusishwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na bwana Diamond Platnumz baada ya kuonekana wakijiachia katika reality show inayoruka Netflix ya Young, Famous and Africa. Katika mchezo huo ambao ni msimu wa pili, Diamond anaonekana kuvurugwa haswa na uzuri wa mwanadada Fantana hadi kufikia hatua ya kuibua madai kwa Zari alikuwa anataka kuzaa naye mtoto mwingine. Zari alitaka mtoto mwingine na mimi. Alitaka kupata mtoto, alikuwa anataka kupata mtu wa kumzalia mtoto, alisema Diamond ambaye ni baba wa watano kutoka kwa wanawake watatu tofauti, yani Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha. Kauli hiyo imeibua vita kali ya Diamond, Zari na Fantana, na sasa Zari na Fantana hawachaguliani tena maneno ya kutupiana mitandaoni. Kila mmoja anapiga pale anapohisi patamuumiza mwenzake zaidi. Zari anadai Fantana ni mwanamke wa barabarani aliyemchanganya tu Diamond, huku Fantana akidai Zari anafanya upasuaji plastic surgery wa kuboresha muonekano wake kwa mara 5 ili aweze fanana naye. Ikumbuke Fantana ambaye jina lake halisi ni Francine Kofi ni mwanamuziki kutoka nchini Ghana ambaye alizaliwa Julai 3, 1997 na kukulia huko Atlanta, Georgia nchini Marekani, ambapo alisomea biashara na mitindo. Juni 2016 alitoa wimbo wake wa kwanza wa So What uliotayarishwa na Mog Beats, na tangu wakati huo amekuwa akifanya vizuri. Kwa mujibu wa Zari, wakati anaanza uhusiano na Diamond mwaka 2014, star huyo WCB Wasafi alikuwa hajulikani hata Afrika Mashariki. Zari anadai yeye ndiye aliyemfanya Diamond kutambulika kwa sababu alikuwa tayari maarufu na tajiri. Hata hivyo, kauli ya Zari inaacha maswali ikiwa kweli mwaka 2014 Diamond alikuwa hajulikani Afrika Mashariki au ndio vita haichagui silaha. Mwaka 2014 ambapo Diamond alikuwa na Wema, alikuwa ameshatoa kolabo na Davido wa Nigeria iliyofanya vizuri sehemu kubwa ya Afrika. Jina lake lilikuwa limeanza kuvuma Afrika. Juni 2014 Diamond huyo huyo pia alitumbuiza hafla ya utoaji tuzo za MTV Mama iliyofanyika Durban, Afrika ya Kusini. Sio kutumbuiza tu, bali alikuwa anawania vipengele viwili, msanii bora wa kiume na wimbo bora wa kushirikiana ambao ni My Number One Remix aliyomshirikisha Diamond. Utakumbuka baada ya wawili hao kuachana, Diamond alianzisha uhusiano na Tanasha Donna kutokea Kenya, huku Zari akitambulisha wanaume wawili, King Bae na The Dark Stallion. Na sasa ameolewa na bwana Shakib Chams, kijana wa nyumbani kwao Uganda. Ila hilo halijaleta utulivu kati yao. Miaka zaidi ya mitano tangu kutengana kwao, bado chokochoko haziishi. Diamond akiwa na Tanasha alidai Zari alimsaliti kwa Mr P wa P Square. Zari naye sasa anadai Diamond anatafuta njia ya kurudiana naye. Kipindi penzi la Tanasha na Diamond limeanza kupata moto, Tanasha aliandika kwenye Instagram kwamba ndugu wenye chuki, nina mengi sana kwenu ya kufanya mchukie, endeleeni kuwa watulivu. Kwa haraka wengi walihisi ujumbe huu wa Tanasha ametuma kwa Zari, na ndipo akaulizwa iwapo anamfahamu. Tanasha alijibu hamfahamu na kutaka watu waache kuchochea vita visivyo na maana. Tanasha alijibu hivi: hapana, simjui, lakini nadhani ni mama wa watoto wawili. Najua ni mama mrembo anayefanya kazi na anajituma sana, na watu inabidi waache kufananisha na kuchochea drama ambazo hazina maana na badala yake wape wanawake nguvu, alijibu Tanasha. Hata hivyo, Zari aliibuka na kumsikitikia Tanasha kupewa ujauzito na baba wa watoto watatu ambaye ni Diamond asiyewajibika. Hiyo ilikuwa Juni 2019, Zari akiwa Kenya kwa mwaliko wa Kofe. Kuna mtu amesema Tanasha ni mjamzito. Comments zinakuja kila mara. Ni vizuri kuwa mjamzito, ni kitu kizuri, lakini ni kitu kingine akiwa na baba wa watoto watatu asiyewajibika. Kwa hiyo inafanya ni hoji vipaumbele vyake, alisema Zari na kuongezea kuwa kwa hiyo hongera, nina matumaini Tanasha una fedha za kutosha benki kwa ajili ya kumtunza mtoto huyo, kwa sababu Diamond yupo hivyo alivyo, alisema Zari akizungumza Insta Live. Wakati imeripotiwa kuachana na Tanasha na Diamond hapo Machi 2020, Zari hakukaa kimya, aliibuka na kusema haijalishi ni mara ngapi nyoka anajivua gamba lake, lakini ataendelea kuwa nyoka pia. Na sasa ni zamu ya Zari na Fantana, huku Diamond akiwekwa mtu kati. Huu ni mwendelezo wa miaka yote. Hakuna mwanamke ambaye amewahi kuwa na uhusiano na Diamond ambaye Zari hakuwahi kumzungumzia au kuzozana naye mitandaoni. Alianza na Wema Sepetu, kisha Hamisa Mobetto. Hawa wote Zari aliwashiana nao moto vilivyo. Hii ni Mwananchi Digital na hizi ni updates entertainment. Mbunda BM, T next up, I'm out.